Huba.
Mtihani wa huba sio siri nauma, ila ukiwa na subra utapata matunda.
Mtihani wa huba sio siri nauma, ila ukiwa na subra utapata matunda. Mtihani wa huba, mitihani wa huba.
Kaka. Usile tena kutafuta kwenye simu yangu.
Boss lady.
Eh. Simu yangu.
Halo? Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Boss, samahani kabisa, samahani sana. Nimeamka najisikia vibaya, kichwa kinaniuma sana sana tena sana. Nilikuwa nataka kujifunza jinsi ya kufahamisha, lakini nimekosa jinsi, simu yangu ilikuwa imezimika. Samahani kikweli, samahani sana. Asante.
Kaka.
Hmm?
Uko mzima kweli wewe?
Niko mzima, kwani vipi?
Mbona sema uongo sasa? Wewe mimi na wewe umeamka niko hapa, umekunywa chai vizuri. Hata kwanza nasikia tena chai huki, nilikuwa nakusemea uongo. Chai imekataa ku.
Kichwa iko sawa.
Wewe umeniomba dawa ya kichwa wewe. Naambia kweli kuna nini?
Hmm?
Kwa sababu kama ni kuumwa hauumwi. Najua kabisa kwa sababu ungekuwa unaumwa mimi ndio dada yako, mimi ndio wa kwanza ningejua. Sema tu kuanzia asubuhi naona uko yani uko tu.
Kichwa iko sawa, kichwa.
Kichwa na hakuna tada umeniomba wewe.
Nimekunywa maji mengi mimi iko sawa, lakini sijapata afadhali. Sijali, kila kitu kitakuwa sawa.
Please kakaangu niambie kweli.
Hakuna tatizo lolote.
Kwa sababu hapana. Mimi nakufahamu, nakufahamu tena sana. Wewe ukiwa uko vizuri nakufahamu, ukiwa unaumwa nakufahamu. Cha kwanza haumwi. Ile cha kwanza mimi najua. Haumwi. Sema kuna tatizo unajaribu kunificha. Sio tabia nzuri imeanza. Kama kuna tatizo niambie, tushirikiane tujue jinsi ya kulitatua. Lakini sio swala la kusema eti umekaa hapo kuanzia saa ngapi, niko na kutizama tu.
Hakuna tatizo lolote, wala usijali. Hakuna tatizo lolote.
Lakini mimi nakuacha. Lakini ukifikiria mimi ni dada yako. Niambie ukweli tujue cha kufanya.
Najua sana sasa, wala usijali.
Ukifikiria utanifuata uniambie. Kwa sababu unajua kabisa kuna tatizo.
Hamna shida dada, hamna shida.
Hata hebu fungua mlango hapo niondoke.
Naam. Unasema?
Nifungulie geti, nataka kuondoka.
Hey.
Hiyo gari nyeupe ulipitisha maji.
Eh?
Fungua sasa.
Eh?
Eh. Nini?
Wewe una
Chizi ameanza mambo yake. Naomba nifungulie geti niondoke.
Ya, sawa. Sasa tafungua geti, lakini nikukumbushe. Oh, madamu. Wewe umesema mpaka mwezi mmoja upite kwanza kwa sababu ya kusahau kwanza mambo tulipitia ndani hapa juzi kati hapa. Ndio utatembeza gani?
Ni kweli, lakini sina gisi. Appointment yangu ni muhimu sana, inabidi niende town na ndio maana nilikuwa namsubiri driver, sasa nimemkosa. Ni lazima niondoke.
Mimi nilimkosa baba hapa juzi. Nilimkosa baba. Sasa sitaki kumkosa na mama.
Hebu nifungulie.
Ehe. Unaenda kwa?
Bofre.
Mm?
Haya maneno dada yako ameniambia ni ya kweli?
Maneno gani? Maneno gani kwani? Maneno gani?
Hey, weye bosi lady anapiga simu ya kusema kama unaumwa. Unaumwa kweli?
Mujibu labda bofre kutamwambia. Maana mimi huyu ndo nimemletea simu. Bosi leta namuuliza kwa nini hakuja kazini? Huyo eti anaumwa, kichwa kinamuuma sana, tena sana.
Sasa tuambie, na mimi nakuona uko mzima.
Kwanza asubuhi tuko pamoja. Mbona huko naambia kama naumwa? Nilimuuliza akashindwa kunijibu. Labda watakujibu. Mimi nimeshachoka.
Kiukweli kama nilivyosema dadangu, kiukweli mimi siumwi kiukweli. Lakini niseme kwamba ni zaidi tu ya kuumwa.
Kuna nini?
Kiufupi mimi nimesimamishwa kazi.
Umesimamishwa kazi?
Nimesimamishwa kazi ghafla.
Nani amekusimamisha kazi?
Kaka, acha masiara bana. Utasimamisha kazi, utasimamishwa kazi aje wakati boss lady mwenyewe ndiye amekupigia?
Yule jamaa nilikuwa nakwambia Akram. Akram ndo anasimamisha kazi na barua kabisa ofisini. Si barua hii, basi mimi niko naongopea kwa hii katika hili. Si barua hii, si barua hii. Akram mwenyewe.
Leta kwanza kutizamia nayo macho yako, najua hayafanyi kazi.
Akrama na ruhusa kuweza kusimamisha kazi pale bila boss lady mwenyewe kujua?
Sasa
Inawezekana hiyo?
mbona
Kwa nini ukusema pale pale niko pale kazini?
kakao
Usijiweke zero.
ile gani kweli wamemsimamisha kazi? Sasa mimi nataka huyo Akram, ngoja kwanza, huyo Akram si mdogo wake na bosi na marehemu bosi wenu?
Hii barua niachie mimi. Huyu anataka kujiweka vitu na havimuelekei.
Sasa huyo Akram anaweza kusimamisha kazi aje wakati boss lady mwenyewe hajui?
Si ndio nilikuwa namwambia?
Na ndio maana mimi sikutaka kuleta matatizo. Huyo Akram,
Hapana.
Hapana.
sikilizeni.
Hapana.
Huyo Akram kaniambia maneno mazito.
Huyo Akram huyu ana jambo lake, sio bure. Hapana, hawezi kusimamisha.
Mimi kaniambia maneno mazito sana na kanionyesha kwamba nikisogea tu pale katika uo wao pale, yaani nitachukuliwa kama muasi, atapiga simu polisi.
Kwa kosa gani umefanya? Kwa kosa gani?
Hapana, mpaka mwenyewe boss lady ndio ana madaraka ya ile magari na vitu gani. Yeye atakuwa na madaraka ya ile magari, madaraka ya kampuni.
Najiwazi sasa, kosa ambalo nilifanya mimi ni kwa sababu tu nimwambie wale watoto wale kwamba wanatakana kwenda shule.
Sawa?
Kwa sababu walikuwa washawaambia, watoto washawaambia,
Kaka, na wewe umeendekeza upole.
Wewe nishakwambia usijiweke upole sana.
nilikwambia si wanataka sikiliza, watoto walikuwa washaambiwa wasende shule eti mpaka wajue aliyeua baba yao ni nani. Mimi dada yake ya bosi akanipigia simu akaniambia nini wanieleweshe, nikawaelewesha na kadhalika, warudi shuleni. Kosa langu ni kuwashawishi watoto warudi shuleni.
Ndio kufukuze kazi.
Kaka, na umezidi upole.
Sasa sikia nikwambie.
Kwa nini sasa umemfisha boss lady?
Hii yote wanafanya mambo yake anataka kuadhirika. Yeah.
Lazima Mwenyezi Mungu atamwaibisha, lazima. Lakini nyuma ya hivyo vyote lazima tumwambie boss lady ukweli.
Unaona? Hii yote nitafikisha bosi lady.
Haina haja ya kumficha.
Tena usiogope, mimi mwenyewe nitakwenda mbele ya boss lady, nitamuonyesha hii barua.
Na unajua kaka,
Hapana, nitakwenda boss lady mimi nitakwenda au kibiri tampigia simu.
Au mpigie simu aje.
Rudie mpiseme vizuri, shika.
Unaona? Hii karatasi hii usitoe. Baki nayo. Dada yako namkabidhi hii barua. Au nani na boss lady atajua kisa atamaliza.
mimi mnaambia hata sasa hivi niende. Mimi niko tayari. Mimi niko tayari hata sasa hivi niende.
Lakini
Sitaki
dada, nini taratibu? Yule jamaa ujue, yule jamaa ni
Wewe ukipenda uonekane usionekane, dada yako atakwenda.
kaka, wewe upole wako kakaangu, wewe upole wako utakuponza. Sawa. Mimi niko tayari kwenda hata sasa hivi. Mnaambia niende hata sasa hivi, maana hii barua lazima ajue kwa sababu anakuamini sana. Sasa ukionekana umesimamisha kazi hivi bila kujua chochote, hata atafikiri labda na wako wale wa vijana wale wapumbavu wenyewe waliweki. Na wakati alikuwa anakuamini.
Kwanza hivi nadhani hata kwenye yuko anahangaika. Ndio kusikia huko mgonjwa, utamuona hapa.
Lazima ajue ukweli kakaangu, lazima ajue ukweli. Hauwezi ukaogopa.
Au kuna kitu uliongea nao kijana?
Wala sijaongea lolote bwana.
Au ulimtukana?
Hata mimi unajua mimi sina lugha kutokana naye.
Basi yote itafika mbele ya bosi lady.
Lazima.
Hatuwezi kukaa hivi.
Lazima mimi siwezi nikapuuzia upumbavu huu.
Hatuwezi tukamlea bwana. Yeye si mtoto.
Halo? Naona mambo yanakwenda safi kabisa, mambo yanakwenda bomu.
Mpaka hivi Aslam naona hajakuja. Maana yake mambo yashakuwa tayari. Kabisa. Yaani kwanza ni kushukuru sana. Nashukuru sana kwa kumweka mbali na mama yangu. Unajua tena maana ule mpuuzi ule. Kabisa ba mdogo, yani we ni mamba kabisa. Alikuwa anatuletea kiherehere cha kutosha. Afadhali hivi kisa ashafukuzwa kazi, ambaye atakuwa sawa. Maana hivi mama yuko nahangaika namtafuta dereva na mkosi, naona mwanzo nilikuwa siamini, hivi ndo naamini. Ah, ba mdogo wewe ni mamba kabisa. Hamna kiherehere tena, ashatoka mbali.
Wewe mtoto, uko unaongea na nani kusimu? Uko unaongea nini? Mbona sikuelewi? Mimi nimesikia unaongea kusimu maneno mengi, vitu gani? Nini? Uko unaongea na nani? Na ni nani amefukuzwa kazi?
Yule mpuuzi, kwani kuna tatizo?
Mpuzi?
Aslam yule kafukuzwa kazi. Kuna tatizo kwani?
Ndio unasema ni mpuzi. Mtu mkubwa kama yule kushinda miaka. Watoto wa siku hizi ni mtihani.
Mtihani kweli.
Alafu akifukuzwa unafurahia. Faida gani unapata?
Raha. Nasikia raha za kutosha.
Kwani alikuwa anakunyima nini? Alikuwa anakukosesha nini?
Ananinyima raha. Hivi
Aje. Yeye alikuwa anafanya kazi yake, akimaliza kazi yake anatoka. Kwani shida kwako ilikuwa ni nini?
kazi yake kumjenera mama. Hiyo ndio kazi yake.
Makubwa. Ha? Wewe mtoto wewe, mbona umepea watoto wa siku hizi hamna la kuheshimu? Eh? Mbona mpangia maisha mama yako wewe? Wewe unakumpangia maisha? Kwanza naambia ulikuwa unaongea na nani?
Simpangi
Huyo amekwambia yote hayo ni nani?
mtu ambaye nilikuwa naongea naye hakuhusu kwa sasa.
Ha?
Ila sikiliza.
Jamani.
Mimi simpangi maisha mama. Lakini niko namtoa mbali kabisa na ule ibilisi. Ule ni mwanaharamu yule.
Ni mwanaharamu. Kwani amemfanya nini mama yako? Eh? Kuna cha amemfanya mama yako?
Sikiliza nikwambie. Usisahau kama familia yake ndiyo ilimuoa baba yangu.
Ha?
Please.
Wewe mtoto wewe. Mbona umevuka mipaka sana wewe?
Niko nakwambia.
Eh?
Mpaka.
Au umechanganyikiwa labda?
Yes, nimechanganyikiwa. Nimechanganyikiwa.
Ah, Mungu wangu nisaidie kwa huyu mtoto. Hivi unajua unaongea na nani kwanza? Mimi ni nani yako? Eh? Mimi ni nani yako? Nijibu.
Sitakubali kama ule ibilisi ule akuje karibu na mama yangu. Kama.
Acha kuingilia mambo ya kikubwa.
Never. Never.
Hayakuhusu wewe, fuatilia masomo yako, Mungu akusaidie usome, umalize, ufanye mtihani wako uende sawa, upite mbele usome. Sawa? Ujenge maisha yako, bado mdogo. Hmm? Wewe bado mdogo, usijiingizie mambo ya kikubwa. Mamako ni mtu mzima alikuzaa, anajielewa, usimpangie cha kufanya. Eh? Na huyo dereva amefukuzwa kazi, wewe hautofaidika. Hakuna chenye utapata mwenye ulikuwa haujapata. Eh?
Mama, hebu niache niendelee na kazi zangu. Niko nasoma.
Hakuna hata cha kazi. Mimi naona bora tu usimame uende ndani. Maana jikutana hata nimekutia kwa mkono na mimi kwa damu sipendi kupiga wasemezana wangu. Simama tu uende ndani. Maneno gani hayo ya kipuuzi? Mtoto mdogo na mambo ya kikubwa hayakustahili. Bado mdogo wewe, miaka 12 ni midogo sana. Eh? Mtoto wa kaka yangu, usinisemeshi makosa. Eh?
Ukweli unauma, ukweli unauma we, ukweli unauma. Oh, ukweli unauma.
Ujafa hujaumbika kwa hii dunia ya Mungu. Eh? Mama eh. Mtoto huyu maneno yote ameongea yeye. Eh. Tunayo kazi kwa huyu mtoto, mimi na wifi yangu.
Boss Lady, kwa kweli tunashukuru sana kwa kutuletea dawa ya kakaangu. Sina cha kuwalipa, lakini tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu penye umetoa. Mwenyezi Mungu aparudishe mara elfu. Kwa kweli tunashukuru sana. Lakini ukweli wa mambo, kakaangu haumwi.
Amina, amina. What? Haumwi?
Aslam, tanisamehe, lakini kakaangu haumwi kwa kweli. Bali amenyanyaswa, amenyang'anywa haki yake, yani amedhulumiwa kabisa.
Yeah?
Kwa sababu upole wake, kwa upole wake ameshindwa hata kukwambia, ameshindwa hata kukufesi akwambie ukweli wa mambo.
Aslam haumwi? Sana kwa nini nidanganye? Kuna tatizo?
Mwambie ukweli.
Boss, bila ukatatiza. Shemeji yangu haumwi. Kiliyomtia kusema Aslam kwa mgonjwa si kingine ni hiki.
Sasa nini hiki?
Unaona hicho?
Nini?
Soma uone.
Ukweli wa mambo wote uko huko.
Huko hapo hapo. Ndio na mimi nifika kwa shemeji yangu akanipa hicho.
Kakusimamisha kazi? Akram! Oh my God. What? Akramu pasina aibu anajiruhusu kweli kuandika barua kama hii ya kusimamisha kazi? Kweli? Sasa Aslam, kwa nini hukuniambia? Unionyeshe na barua hii?
Kiukweli yule jamaa Akram aliniambia maneno mazito. Nimehofia kuleta dhoruba, kuleta matatizo katika familia yenu. Mimi sipendage niwe chanzo cha matatizo ya watu. Kwa hiyo kanaambia hata nikisogea pale kwenye ule mlango wenu, yani ataniitia polisi na kama niko muasi. Kisa tu mimi tu kuwashawishi watoto warudi shule, basi ndio ilikuwa ni matatizo. Hakuna lingine.
Kweli?
Hakuna kabisa.
Allahu Akbar. Yaani huyu kijana sijui ana matatizo gani. Ana uwezo gani wa kuweza kuletea polisi au kufanya chochote? Ye kama nani pale nyumbani? Anyway, mimi sitaki kuzungumza mengi. Naombeni samahani kwanza kwa niaba yake nataka radhi. Pia mimi nitazungumza naye na majibu yangu nitayapata Aslam. Sawa?
Nashukuru sana.
Sawa, asante boss.
Kila la kheri.
Tunashukuru sana kwa kweli.
Asante boss. Tuongea boss akawa kabisa. Yeye atakumalizia yote.
Nahofia kaja kuwa makubwa mwe, inaweza kuwa makubwa
Hofu yako
Hakuna hiyo hofu,
huko.
nini?
ngombe jitie uwe ngangari.
Inaweza kuwa makubwa mkashangaa.
Lazima uwe jasiri kakaangu.
Mimi mangapi alinitilia?
Sa?
Lazima uwe jasiri kila hatua. Ukibaki unaonesha upole hivyo, kila mtu atakunyanyasa.
Mwanaume ndio ushakuwa.
Lazima usimame imara. Huu upole wako utakuponza.
Sawa.
Niambie habari njema dada zangu.
Habari gani?
Ya Aslamu au niseme Uncle Aslamu kafukuza kazi. Lete maji.
Acha utani wako miguu na mtumia.
Kafukuza kazi. Yaani hata kama ameandika iko nalia nini?
Unasema ukweli.
Kwani sema uongo, kwani ningekuwa na furaha hivi? Ndio dunia ya leo, fukuza maibilisi.
Kama Ibilisi.
Audhu billahi. Oh, nenda mbali wewe ibilisi, hatukutaki, kaa mbali nasi.
Hivi kweli kaka, unamuita Aslam Ibilisi?
Aende mbali, yani ibilisi, oh, hatumtaki, akaa mbali nasi.
Nako
Makubwa ya dunia, oh dunia. Hivi kweli?
ujue kwamba sisi tunampenda sana kwa Aslam na Mungu atamrudisha.
Oh, nantia huruma. Mungu atamrudisha. Mungu, hivi kweli naweza kubali ibilisi akuwe na sisi ama? Sababu nasali sana, ndio maana naeka toka mbali. Ule ni ibilisi ule.
Ibilisi
Ibilisi shetani.
anataka kweli.
Yaqini yani ni mzee wa matashdidi.
Vipi?
Shetani.
Tutamwambia mama atafanya chochote kile ili amrudishe.
Oh, nenda mbali.
Na lazima arudi hapa.
Subutu.
Tutamwambia mama la subutu.
Subutu. Sasa Nakwambia sasa, subutu nikuoneshe. We subutu tu.
Fanya nini kwani?
Su.
Hivi kweli wewe ndio kaka mkubwa, lakini unakuwa na akili za kitoto.
Umeshasema su. Oh. Akili za kitoto.
Hivyo ndio kusema kwa Aslam ni ibilisi.
Basi akafie huko. Ibilisi yule. Ni ibilisi.
Ama kweli leo ndo naona kama wewe ndio ibilisi. Na ni kweli kabisa, wewe ndio ibilisi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un tu. Eh?
Ibilisi ndiye anafurahia wazuri kuondoka.
Maana
Naona? Naona gisi ashaingia mwakili, ashatia roho mbaya.
Hebu bana tuache. Kwanza nenda.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
It's okay.
Niwapikie kawali basi mfurahi.
Ushakaribia tamudi.
Basi chelewe.
Anataka karibia ibilisi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sikilize kwanza.
Nipishe nishuke. Kaka na roho mbaya hii.
Ema. Ema. Oh, ibilisi kawatawala wa dada zangu eh.
Mtihani wa huba,
Mtihani wa huba sio siri nauma, ila ukiwa na subra utapata matunda.
mtihani wa huba, sio siri